Waliman khafa maqama rabbihi jannatani, natija ya kuamini hiyo, watakaoamini. Kwenye sura hiyo hiyo Suratul Rahmani mbele huko Allah anasema nimeandaa kwa wale watakaoiogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wao mashamba ya namna mbili. Waliman khafa maqama rabbihi jannatani, nimeandaa kwa wale watakaoogopa kusimamishwa mbele ya Mola wao mashamba mawili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, kwani ipi katika neema za Mola wenu mnayokanusha? Hapa duniani ninyi hamjui fadhila ya ardhi, thamani ya ardhi, land yani, kwa kumaanisha kwamba dunia ni maisha ya mpito, ni maisha yaliyowekwa katika hadhi ya specimen, sampuli tu ya kitu. Kama kwenda kwenye maduka ukaona nje pamewekwa sample ya bidhaa mbalimbali zinazopatikana kwenye hilo godown au duka, sample ukaona nje pale. Kwa hiyo na Allah aliyeumba ulimwengu kaviweka vitu vilivyopo duniani sasa kama samples, alama, sampuli, vitu vya kujulisha kwamba yeye anavyo vitu, anazo bidhaa kama hizi. Maisha kwa maana ya maisha, mtu ambaye ana kiwango kizuri cha maisha duniani hung'ang'ania apate ardhi, land. Watu wanapigana wakagombana kwa vipande vya ardhi vya hekta 1, hekta 2 au mita 50 za mraba, apate eneo ajenge nyumba yake tu ya kuishi. Lakini land ni muhimu sana kwa mtu anayejua thamani ya maisha. Huna ardhi utasumbuka sana na unajihisi hasa kama umepungukiwa. Halafu anahitaji mtu kuwa na nyumba nzuri, akihangaika kutwa, lakini usiku anajua wapi anakwenda kupumzika na familia yake. Anahitaji kuwa mtu na mashamba. Mwenye kuwa na maisha mazuri anakuwa na mashamba, analima. Anahitaji mtu kuwa na mke, awe na familia. Kwa hiyo mtu anakuwa na ukamilifu wa maisha akiwa na vitu hivi. Tena ndani ya nyumba mtakuwa na samani za namna mbalimbali. Mashambani atapanda anavyotaka mwenyewe, wake zake au watoto wake atawalea awaandae kwa namna anavyotaka mwenyewe, lakini kwa kiasi cha uwezo wake mtu mwenyewe anajua mimi nataka niweje katika maisha yangu. Kwa hiyo huyu muajiri wetu aliyetuumba katuweka katika eneo ambalo vilivyopo vyote kwa sasa ni vitu vya bandia, ni viashirio tu vya kukuonyesha wewe aliyekuweka hapa akakufanyia maandalizi haya haya, akakwambia ni ya muda, jishikize kwanza hapa, lakini wakati uko hapa unapaswa ufanye kazi zake, atakulipa baadaye. Katika jumla ya vitu atakavyokulipa, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye maisha mazuri sana, na hayo yatakuwa ndo maisha ya uhakika, hayana mwisho. Kwa hiyo alivyoelezea hapo ni vitu navyo viwakilishi, kwa sababu maisha ya akhera hakuna mtu anayeweza akayasifia mpaka yakatua katika akili ya mtu mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, a'dadtu liibadiya as-salihun, nimeandaa mimi mambo kwa ajili ya waja wangu watakaokuwa wazuri, watakaofanya vyema, yani maisha ya kesho ya akhera ya peponi. Nimewaandalia maisha ambayo ma la ainun ra'at, mambo ambayo hakuna jicho lililopata kuyaona. Kwa hiyo unachokiona kwa sasa ukakipa bei, ukakipasisha kuwa kwa hakika kiko katika kiwango cha juu, bado kitakuwa ni bandia tu, hakifanani na chochote katika vitu vilivyoko peponi. Wala udhunun samiat, wala mambo ya peponi hakuna sikio lililopata kusikia. Sifa za vitu vya peponi, kama kutapatikana msimliaji, huwezi ukasimliwa zikakaa vizuri kwa uhalisia wake, kwa akili yako ulionayo hivi sasa. Wama khatara ala qalbi basharin, wala mambo ya akhira peponi hayazingatiki kwenye moyo wa kiumbe yoyote kwa sasa.
Kwa hiyo vyote vilivyopo sasa pamoja na sisi wenyewe ni vitu vya bandia vya muda muda. Vitu vitakavyokuja kuletwa katika sura ya uhakika ni vitakavyokuja baada ya dunia hii kumalizika.